Issue kwake Alikiba na Diamond Platnumz inazidi kuchukua nafasi zaidi mara tu baada ya Alikiba kushare video kwenye mitandao yake ya kijamii akiandika kwamba nasikia kuna mjusi kafiri aliita wenzake kenge na akaweka hashtag haters. And of course ni moja kati ya video ambayo watu wameitafsiri kwa namna tofauti mara tu baada ya Diamond Platnumz by the last days na alifanya show kule Kigoma na kusema kwamba hakuna kenge yeyote ambaye anamfikia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na kama yupo basi ajitokeze. And of course hakuna aliyejibu, lakini juzi kati hapa hivi kwenye mkesha wa Pasaka Club Helvet Alikiba alikuwa na show and of course ilibamba kinoma noma, na goma lake ambalo ameshirikishwa na BN kutoka nchini Kenya, Finale, one of the best song ambayo imechukua nafasi zaidi na watu wameikubali kinoma, hasa kwenye verse kwake Alikiba. Lakini vipi, imekuwaje? Hii ni bifu serious ama ni muziki tu? Lakini kama ni masuala ya kimuziki, of course watu wanatamani kwamba iendelee hivi, lakini siku wakiungana na kukubaliana kufanya ngoma, basi wawili hao huenda wakapotea kwenye game. And of course ni moja kati ya jambo kubwa zaidi, lakini Diamond Platnumz tunasubiri comeback yake itakuwaje? Kwenye show ya kwake Alikiba alivyomaliza kuperform kwenye stage, akiwa wakati anaondoka alizungumza akasema kwamba watatoa ngoma, watatoa na kutoa na kutoa na kutoa, lakini mimi nitatoa moja tu, afu wanatulia. Hii kijembe kilienda kwa nani? Ama haya maneno aliyazungumza kwa kumgusa nani? Huenda alizungumza tu, lakini pia mashabiki huwa wana mambo mengi sana, lakini watu wanajiuliza kwamba hii ya kwake Alikiba na Diamond Platnumz mbato ya kimuziki imeanza kitambo sana, since way back. Right now wamekuwa kija wasanii wengi sana wakishindanishwa na Diamond Platnumz, lakini wamekuwa wakishindwa. Kina Chino, watu kama kina Jay Melody, ilisemekana kwamba wamekuja kumshusha Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini imeshindikana. Kina Marioo, huenda Alikiba kuna time ambapo alikuwa hajibu kabisa diss track, yaani alikuwa hajibu maneno yoyote. Kwa sasa hivi naona kama ameanza kuingia kwenye mfumo fulani hivi kuanza kujibu. And of course sisi tunashabiri tu kwamba anamjibu Diamond Platnumz, lakini hatuna uhakika. Lakini kama anamjibu Diamond, basi game inaenda kuchangamka zaidi. Nini maoni yako? Ili News Update Media.